Violet, dada yake Adelaide. Adelaide ameugua kwa muda wa wiki 3 na amekufia Bungoma General, na huko wanahitaji bili mingi. Na nahitaji wahisani angalau watusaidie ili tumweze kumuondoa katika jumba lile tukaje tukamzike. Adelaide amekuwa mtoto mcheshi, amejulikana Shianda. Alikuwa mtu wa kufurahisha watu, kuburudisha na amejulikana sana. Ni ule tu Adelaide Athali, si mwingine. Ugonjwa wake ulikuwa ni majipu kwa koo, ndani ya mdomo, na vile waliweza kupasua angeweza kumudu hiyo uzito, ndio kwa sababu ameaga dunia. Naomba wahisani watusaidie ili kwa sababu bili yenye iko huko ni iko juu sana, ili tukaweza kumuondoa hapo mahali alipo.
Okay. Jina langu ni Meshak Wako. Mimi ndo ndugu yake Adelaide, ndugu mkubwa. So sisi tumekuwa na yeye, amekuwa mgonjwa kwa wiki 3. Then vile alikuwa mgonjwa tukajaribu kumpeleka hospitali kule Bungoma. So kufikia saa hii aliaga dunia na upande wa bill ndo kubwa. So tungependa kama mnaweza kutuunga mkono kaweza kutusaidia. Na ule na Adelaide tu mtoto wetu alikuwa mzuri. Najua marafiki zake wanamjua, alikuwa mtoto mzuri, hakuwa na maneno mingi kwa watu wenye anajua. So lakini kwa bahati mbaya aliweza kuaga dunia.
Omwitsukhulu wanje Adelaide Athali abere mulwale khumawiki kataru, lakini aleshele eshialo khuchia mabure, mabure komushilifu. Lano khubula injira ingala khunyala khumuyinia Bungoma ta, khusabile mukhukhonyekho. Omwitsukhulu yakhalwala muda wa mawiki kataru. Baboli mbu 30,000, lakini lano khushili khumanya bilamba ta.
Jina yangu naitwa Ruth Omsina. Adelaide ni mtoto wangu, alianza kugonjeka tarehe 6, nikachukua tukapeleka hospitali, lakini hatujiwezi. Tulikuwa tunaomba kama mnaweza tusaidia, mtusaidie. Mwili wake uko Bungoma, mtoto ameteseka kwa muda mrefu, tumejaribu tumeshindwa, lakini tumeachia Mwenyezi Mungu, but tunaomba tu kama mnaweza tusaidia, mtusaidie kwa mchango, turudishe mtoto wetu nyumbani, angalau apumzike. Na Adelaide ako Bungoma kwa hospitali, ameteseka, ameumia, tumejaribu tumeshindwa. Ila ni hilo tu, mimi ndio mama yake Ruth Omsina. Kwa hivyo mimi kama mama Adelaide nilikuwa naomba waheshimiwa, MCA, wabunge wote nawaomba tafadhali mtusaidie kwa hii kutoa mwili wa Adelaide tumrudishe nyumbani, kwa sababu bili iko juu na vile tuko wenyewe hatujiwezi. Tunaomba vile mnajua mtu kutibiwa muda mrefu hivyo, bili tumeshindwa vile tunaweza fanya kuleta mtoto nyumbani. Tunaomba mkipenda, tafadhali mtusaidie.
By the way, mtazamaji, bila shaka jinsi nimeweza kupatia taarifa za tanzia ama kupotea kwa mmoja wetu Adelaide Athali Omusina. Adelaide Athali nilimjua mwaka kenda mia 2000 wakati ambapo tulikuwa tunasoma katika shule ya msingi ya Shakhulo, na sasa hivi niko nyumbani kwao. Jinsi unavyotazama hapa ni kwao ambapo nipo sasa hivi, na jinsi niliweza kupokea taswira kamili ni kwamba aliaga dunia hapo jana katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, na umesikia familia yake, wazazi, mama pamoja na dada zake na nyanyake Wakaweza dokeza kwamba sasa hivi wanahitaji msaada wa dharura, manake kwa majuma 3 katika hospitali ya rufaa ni jambo ambalo huenda wasiliweze mudu. Kwa hivyo mtazamaji, iwapo unapata kanda hii ama iwapo unatufuatilia moja kwa moja, ulimjua Adelaide Athali, bila shaka tunaomba wahisani na wale ambao watajitokeza angaa kuweza kumsaidia, kuisaidia familia hii ya mzee Musina uweze rejesha mwili wa mwenda zake Adelaide Athali, moja ya wanacheshi. Nikizungumzia wanacheshi namaanisha moja wa wanadada ambao walikuwa wacheshi wenye kutumbuiza, wenye hawakupenda kushika hasira kwa haraka, manake alipendwa na watu wengi, alijulikana na watu wengi. Manake wale ambao wamekuwa wakiniulizia Shanda iwapo ni ukweli, bila shaka nawafahamisha ni ukweli. Adelaide Athali ameaga dunia na mwili wake uko katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, ambapo sasa hivi nimeweza kuzungumza na familia yake, babake, kunradhi, wa ndugu yake, dada yake na nyanya yake, na ameweza pasua mbarika kwamba mwili huo itahitaji sana usaidizi wa wahisani, waheshimiwa, wakilishi wadi, wa wabunge na hata uongozi wa serikali ya kaunti, labda kuwezesha mwili ule kutoka katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, kaunti ya Bungoma, ili uweze kusafirishwa hadi nyumbani kwao kwa kuandaliwa kwa ibada ya mazishi. Otherwise nitakuwa na kuupdate kila wakati, wakati itakapojiri, labda siku ya mazishi, hafla nzima ya mwenda zake. Kwa hivyo usicheze mbali, kama hujasubscribe JBTV_Kenya, bila shaka utafanya hima ili uweze kupata matangazo yanapojiri kutoka kaunti nzima na vile vile taifa la Kenya.